Jezi hii si ngeni jijini, labda kwa wale wageni wa jiji, kwa sababu hii jezi imetrendi sana nchini Tanzania, inavaliwa na watu wengi sana. Takwimu zimepigwa, inaeleza kwamba kwenye Watanzania 10 ambao wapenzi wa jezi, basi Watanzania watatu wana jezi hizi za CREFISA. Kwa nini nimeanza hivyo? Ni kwa sababu CREFISA kwa sasa wapo nchini Tanzania na wanataka kufanya mabala yao kwenye moja ya timu za hapo Kariakoo. Ni nani? Simba ama Yanga? Ili kujua zaidi, hakikisha umesubscribe Off Pitch TV. Mimi naitwa The Voice of Miracles. Tunaenda kujuza kile ambacho kimetokea kwa hivi sasa. Nilijaribu kuongea na CEO mpya wa klabu ya Simba kwa maana Madam Zubeda, kuuliza kile ambacho kinazungumzwa, je, ni kweli? Kwa maana Mbet mwishoni mwa msimu huu anaweza asiendelee kukaa kwenye jezi ya klabu ya Simba kama mdhamini mkuu. Lakini pia Sandaland the only one naye imetangazwa tenda na Simba. Je, na yeye atarudi? Nasikia UMBRO nao wameingia kati, wanataka kufanya mabala yao. Je, nini ambacho kinatokea? Huenda tukaiona Simba ikawa miongoni mwa timu ambayo ina pesa nyingi zaidi kwa vilabu vya Afrika Mashariki. Achana na wale ambao wanatoa pesa mfukoni mwao kama ilivyokuwa kwa Azam. Ujue Azam ni klabu ambayo haina pesa, bali mmiliki wake ndo ana pesa. Na huku ambapo tunaelekea kuna sheria kwamba hauruhusiwi kutoa pesa mfukoni, bali inabidi utoe pesa ambayo inazalishwa na klabu yako, ima kwenye kuchukua makombe, kwenye kuuza wachezaji, gate collection na baadhi ya vitu ambavyo vitafanya wewe uingize pesa. Tukifikia huko, basi klabu ya Azam inaweza ikawa miongoni mwa timu ambazo hazina pesa kwa sababu gate collection yao ni hafifu kutokana na kile ambacho wanakiingiza katika michezo yao, lakini pia kwenye kuchukua makombe wamekuwa na harisi nzuri kwa sababu hawana hiyo rekodi ya kuchukua makombe na kadhalika. Sasa tena nikujuze yale maongezi ambayo nilizungumza naye na Madam CEO Zubeda. Niliuliza tu kwa maksudi kwa Madam Zubeda, nikamwambia je, tayari mpaka hivi sasa wameshapata mdhamini mkuu, lakini pia wamepata kit supplier kwa maana yule ambaye anazalisha jezi za Simba. Nikamuuliza tena, mdhamini mkuu wa klabu ya Simba anatoa bilioni 5 kwa mwaka, lakini kit supplier aliyemaliza mkataba wake kwa maana Sandaland the only one alikuwa anatoa bilioni 2 kwa mwaka. Kwa maana hiyo basi tofauti ya kit supplier na mdhamini mkuu ni pesa ndogo sana ambayo ni bilioni 3, kitu ambacho ni cha kushangaza sana. Na kwa maana hii basi Simba wameamua kutoa tenda kwa kit supplier mpya, ikiwa na maana mpaka hivi sasa tunazungumza klabu ya Simba jezi zao ndo zina thamani kubwa sana, shilingi bilioni 4 kwa Afrika Mashariki. Na hii inaonyesha kwamba jezi ya Simba inapanda thamani kila baada ya miaka miwili, kwa sababu hapo awali alikuwepo Sandaland, alikuwepo Vunja Bei Amin, na naye Vunja Bei alikuwa anatoa kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa mkataba miaka miwili, kwa maana kila mwaka wa kwanza anatoa bilioni 1, mwaka wa pili anatoa bilioni 1, inakuwa bilioni 2. Baada ya mkataba wake kumalizika wa msimu miwili, akaja Sandaland the only one, yeye akaambiwa atoe bilioni 4. Mwaka wa kwanza bilioni 2, mwaka unaofuata bilioni 2, jumla inakuwa bilioni 4. Mwishoni mwa msimu huu anamaliza mkataba wake Sandaland the only one, na tayari Simba wameshatangaza tenda hiyo kwa yote ambaye anahitaji kuja kujumuika nao kwa maana kwa masuala mazima ya jezi. Na inasemekana za ndani kabisa Simba wanahitaji kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 8 kwa mkataba miaka miwili. Mwaka wa kwanza unatoa bilioni 4, mwaka wa pili unatoa bilioni 4. Na mpaka hivi sasa baada ya tenda kutangazwa bado Simba wao hawajaja hadharani kutuambia ni nani ambaye ameshinda tenda hiyo, lakini kwa kile ambacho wamekizungumza kwa maana bilioni 8, klabu ya Simba itaendelea kubaki kileleni kuwa na jezi yenye thamani kubwa Afrika Mashariki, na itakuwa ni jezi ghali zaidi ya mara mbili ya kile ambacho wanakiongoza mpaka hivi sasa. Na watu ambao wamejitokeza kuwa kit supplier wa Simba Taarifa zinasema kwamba Vunja Bei naye amerudi kwa mara nyingine, anahitaji tenda hiyo. Sandaland the Only One anahitaji tenda hiyo, lakini kuna baadhi ya makampuni kutoka China na India hawa wameshindwa kutokana na masuala mazima ya kibiashara na nchi husika, kwa hiyo wamepigwa stop. Ila yupo UMBRO. Sasa huyu UMBRO huyu ndo mwenye pesa kuliko hao wote, kwa sababu ligi ya Italy marefa wao wanavalishwa na kampuni ya UMBRO, lakini kuna baadhi ya maeneo wanavaa UMBRO na kadhalika. Hii ni kampuni kubwa sana ambayo ina pesa nyingi sana ambayo inaweza kuwapiku kwa pamoja Sandaland na Vunja Bei. Na taarifa zinaeleza kwamba UMBRO wao ofa yao ndio imekuwa kubwa sana na wapo mbioni Simba kuikubali ofa hiyo. Na wao si tu bilioni 8 bali itakuwa zaidi, wao watatoa bilioni 10. Kwa maana mwaka wa kwanza watatoa bilioni 5 na mwaka wa pili watatoa bilioni 5, kwa maana inakuwa jumla ya bilioni 10 ambao Sandaland pamoja na Vunja Bei nao bado wanajivutavuta. Simba wanapaswa kutafuta mdhamini mkuu pia, walau waweke bilioni 40. Hapa kwa mdhamini mkuu mwanzo alikuwa anatoa bilioni 5 kwa mwaka, mwaka wa kwanza bilioni 5, mwaka wa pili bilioni 5. Unaona kabisa kwamba ni kiasi kidogo sana cha pesa kulinganisha na ukubwa brand ya Simba na kadhalika. Kwa hiyo mdhamini ambaye anakuja ajiandae kutoa bilioni 40 kwa miaka miwili. Mwaka wa kwanza atatoa bilioni 10 na mwaka wa pili atatoa bilioni 10. Na Simba wanajifunza kutoka kwa vilabu vya South Africa ambao kina Puma wameingia huko na baadhi ya makampuni kama Adidas wapo Afrika ya Kaskazini na kadhalika. Na inasemekana kampuni ya CREFISA ambayo ndiyo jezi ambayo naiona hapo, hii kampuni wao wameanzishwa mwaka 1963 na kampuni hii ipo nchini Brazil katika jiji la Sao Paulo, na wanadhamini baadhi ya vilabu kama kilabu cha Palmeiras na kadhalika. Hawa wapo tayari kutoa kiasi cha pesa ambacho anakihitaji Simba, kwa sababu wao walianza kufanya research na kuona kwamba hii kampuni inajulikana sana nchini Tanzania, lakini watu wanaijua tu CREFISA, hawaijui ni kampuni gani inajihusisha na nini na kadhalika. Kwa hiyo hauwezi kuwapa watu elimu kama wewe upo mbali. Wakaamua kuwekeza pesa zao katika klabu ya Simba, na inasemekana kuanzia msimu ujao Simba atavaa jezi za CREFISA na ile kampuni ya Mbet wataondoka pale kifuani kama mdhamini mkuu ambaye atatoa kiasi kikubwa cha pesa. Kwa hiyo CREFISA hao wameingia rasmi, na kwa maana hiyo basi Simba kwa mwaka watakuwa wanaingiza pesa tu mdhamini mkuu na kit supplier, achana na hao wengine, zaidi ya bilioni 20 kwa mwaka, ambayo hii inasemekana Mohamed Dewji kwenye ile bilioni 20 alosema ameiweka kwa mkataba wa miaka 20, sijui miaka mizini na kadhalika. Sasa Simba atakuwa anaingiza kwa mwaka mmoja tu. Kwa kitu hiki namuona CEO mpya wa Simba Bi Zubeda anapika kitu ambacho punde tu mtaelewa nini ambacho yeye anakipika, na huenda tukiona Simba ikaja kivingine zaidi. Kwa maana hiyo ukimchukua kit supplier plus mdhamini mkuu utaona kitu kikubwa sana ambacho Simba wanakuja nacho. Kwa hiyo kama ni shabiki wa Simba, jivunie hapo ulipo na tarajia kuona makubwa kwa klabu yako. Huku ambapo tunaendea, huenda tukaona Simba wakaanza ujenzi wao wa uwanja na wakawa miongoni mwa timu za mfano kuwahi kutokea, kwa sababu wamekuwa wakipanda chati kila mwaka ambavyo unapinduka, kwenye masuala mazima ya jezi, kwenye masuala mazima ya mdhamini, na kubwa zaidi tunaona pia wana maintain robo finali. Hata waandishi wakubwa kina Mick Junior nao wanaijua Simba na wanaiongelea Simba. Hii inaonyesha ni kubwa kiasi gani. Hata wageni wakija wakiwauliza, je, timu gani ambayo mnaijua huko, wanahitaji Simba. Kwa hiyo big up kwa Zubeda, big up kwa Simba, big up kwa Mohamed Dewji, kwa sababu urejeo wake ndio umefanya pia haya makubwa yote yapatikane. Kwa mengi zaidi hakikisha tu una subscribe Off Pitch TV. Mimi ni The Voice of Miracle.